Lakini tutegemea album inakuja njiani, so sababu unapotoa EP ina maana nyimbo za albamu zilizidi mpaka zingine zikamwagika. Kwa hiyo tukaamua kutoa EP ili albamu ije. Ndio hivyo nayo.
Sawa. Wakati unaujua hapo mwanzo umezungumza kuhusiana na Orange kidogo, tayari watu walishaifahamu. Kibiashara ilikuwa imekaa vipi kwa upande wenu? Kwa nini mliamua kuja na theme ya Orange kwenye First of All?
No, so kila biashara ina timu yake, ndio maana hata timu ina rangi zake. Simba imekuja na nyekundu na nini, sometimes wanakuwa wanabadilisha jezi, wanakuwa na nyeupe na mchirizi mweusi kidogo.
Ndio.
Nimeongezeka katika biashara, katika kucheza na macho yako na mindset yako ya.
Okay. Sawa, baadhi ya tweets zako pia zilisambaa sana siku za hivi karibuni wakati promotion ya Foa ikiendelea, na ulisema kuna baadhi ya watu wanakutafuta wakiwa na shida zao, lakini ukiwa na mambo yako binafsi huwa wanaenda kukuchafua kwenye mitandao. Hawa watu still unazungumza nao au umeshamalizana pia namna ambavyo wanaingia kwenye biashara yako?
Sijawahi kugombana na mtu, kila mtu anafanya biashara na kila ugomvi naugeuza kuwa biashara nipate hela.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe ukiniongelea vibaya, mimi nakupeleka mahakamani na kudai, unanilipa hela, tunashikana mikono, tunasherehekea. Ndio biashara ilivyo hivyo. Hutakiwi kuweka uhasama na mtu yeyote katika biashara yako.
Kwa hiyo ugomvi wa juzi tumepata pesa.
Hatujawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote. Na ndio maana sikumuelezea mtu yeyote. Labda niliamka nikazungumza. Hata wewe sometimes unaweza kwa unahitaji kitu chako ukanifuata pembeni, lakini ukitaka kunikosoa ndio kunikosoa kwenye public. Hiyo ni moja message kueleza tu, sio kwa ajili inamrelate kwa mtu yeyote vile.
Sawa, moja kati ya managers wa wasanii wakubwa ambao hawajatoa neno lolote mara baada ya msemaji wa tasnia ya muziki kutangazwa na hichi ambacho kwa kinaendelea, msimamo wa SALAAM ni upi?
Yeah.
Unaenda na Steve Nyerere au pia unampinga na wewe
Mimi sio mwanachama, kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote. Mimi mfanya biashara.
kama mdau wa muziki?
Ndio nasema mimi mfanya biashara wa muziki. Kwa hiyo si hainihusu hiyo. Wataongea wasanii wenyewe ambao ni wadau na wanahusika na biashara. Kwa hiyo wanaendelea, lakini nimeona hapa BASATA washasema asiendelee na kazi aloteuliwa mpaka hiyo shauri itaposikilizwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nadhani tuiachie hapo, tuachie baraza kwa sababu baraza la sanaa BASATA waamue wanapoamua, kwa sababu ukianza kutoa ushauri na maelekezo unakuwa unaingilia kazi za watu ambazo mimi sio mwanachama.